Aliyeko naye kahawa. Sasa mweke nafasi vizuri. Karibu.
Asante. Yako mwenyekiti.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Jamani hamjambo.
Iko sawa sawa na TV iko pale wanaangalia habari za dunia.
Mimi nimpongeze kwanza kwa kuwa hodari katika kuandaa mazingira mazuri na watu wanakunywa kahawa wakiwa katika mazingira mazuri. Na mara nyingi tunavyojua vijiwe hivi, wengi wanasema ndipo unapopata habari moto moto. Habari za mjini ukitaka kuzipata, nenda kwenye kahawa. Ukitaka kujua utendaji wa mbunge, utendaji wa diwani, wa mwenyekiti, wa mheshimiwa rais au utendaji wa serikali kwa ujumla, nenda kwenye vijiwe. Kuna habari za ukweli, kuna habari za uongo. Sasa pale ndio huwa kuna ushindani, wanaotetea ukweli na wanaotetea uongo. Kwa hiyo kunakuwa na kuvutana, lakini mwisho wa kweli ukweli unabaki kuwa ukweli. Na nasema hivyo kwa sababu tumefika hapa, nimewapa nafasi ya kutoa changamoto. Imejitokeza changamoto moja ya barabara. Sasa ujue ya kwamba yale yote ambayo pengine yalikuwa ni adha kwa wananchi tumeweza kuyafanya vizuri kwa ushirikiano kuanzia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, diwani, mbunge na mheshimiwa rais ambaye hasa ndio anayewezesha fedha kuja kuwezesha hiyo miradi mingine kama ambayo tunaiona hiyo ya zahanati hapo, na mwenge utapita hapo, mashule yanazidi kujengwa. Ile slogan yaitwa Ilemela ni yetu tushirikiane kuijenga ndio inayofanya miundombinu mingi ijengwe katika jimbo letu la Ilemela. Ndio maana unaona nguvu ya wananchi ipo, nguvu ya mbunge ipo, nguvu ya serikali ipo. Kwa hiyo tukiendelea namna hii, tulikotoka, tulipo na tunakoelekea, kunakoelekea ni kuzuri zaidi kuliko tulikotoka. Kwa la msingi tunahitaji tu ushirikiano wenu katika swala zima tunaloendelea nalo. Sasa katika mwendelezo pia wa kuviboresha au kuviwezesha vituo vyetu vya kahawa, nimekuwa nikitoa TV katika baadhi ya vituo vya kahawa au vijiwe vya kahawa, kwa sababu tunajua pamoja na mazungumzo yanayozungumza bado mnahitaji kupata habari. Nampongeza Paskazia kwa kuwa na TV ndogo. Sasa tutamletea TV kidogo kubwa hapa ili iweze kufanya kazi vizuri. Na lengo ni kutaka kupata habari. Unakunywa kahawa lakini unajua na yapi yanaendelea ulimwenguni. Sawa sawa. Kwa hiyo kilicholeta hapa mimi sio mazungumzo marefu, lakini pamoja na hayo niwakumbushe sasa. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kabla sijakabidhi nilicholeta, niombe sana. Serikali inaanzia kwenye serikali za mitaa. Ukishindwa kufanya vizuri kwenye serikali za mitaa, manake zile kero zenu, haja zenu na namna ambavyo mnataka serikali ifanye itashindikana. Kwa hiyo uchaguzi wa mwaka huu ndio uchaguzi hasa ambao unahitaji wananchi mjitokeze kwa wingi kuweza kuchagua viongozi wenu serikali za mitaa, mwenyekiti pamoja na wale wajumbe, kwa sababu hao ndio wanaoleta changamoto zenu kutoka kwenye mitaa kupeleka kwenye ODC. Mheshimiwa diwani anakutana na changamoto zenu kupitia wananchi, kupitia wenye viti wa serikali za mitaa. Sasa msiposhiriki au mkashiriki alafu mkafanya makosa, na mimi najua wenye viti wenu wanafanya kazi vizuri, basi hiyo mtakuwa pia mmejiangusha wenyewe. Kwa hiyo niwaombe tarehe 11, tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mnatakiwa kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Hili ni tofauti na ule uboreshaji wa daftari la wapiga kura ambao tulikuwa tunapewa vikadi vile vile utavitumia mwaka kesho. Lakini uchaguzi wa Novemba 27 ni lazima ujiandikishe kwenye daftari la wakazi. Kama huu mtaa wa National lazima ukajiandikishe. Usipojiandikisha hautapata fursa ya kupiga kura ukasema mimi na kadi ya tume. Hapana. Ile kadi ya tume ya uchaguzi ni ya mwaka kesho, utakaomchagua diwani, mbunge na mheshimiwa rais. Lakini kuwapata wale watakaokuwa wanawasilisha kero zenu kuanzia chini kule ni kumpata mwenyekiti wa serikali za mitaa, kuwapata wale wajumbe kupitia uchaguzi utakaofanyika mwaka huu. Kwa hiyo niwaombe sana tushiriki kwa wingi kujiandikisha ili tuweze kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa ambako ndiko hasa serikali inakoanzia. Swala la pili, tuna mwenge. Mwenge wa Uhuru utakuwepo hapa kwetu wilayani tarehe 13 mwezi wa 10. Alafu 14 ni hitimisho. Kwa hiyo sisi kama Ilemela tutakesha na mwenge, alafu tunaamkia kwenda kuzima. Niwaombe ushiriki wenu wa pamoja kuanzia tarehe 13 tutakapopokea mwenge, na bahati nzuri tunapokelea hapa kwa kwenye viwanja vya mnada hapa kwenu. Niwaombe ushiriki wenu mwepo ili tuweze kuona tunapokeaje mwenge, tukakeshe nao, alafu tarehe 14 tunakwenda kwenye uzimaji. Ili tupendeze, kuna sare ambazo zinauzwa za kiwilaya. Nitawaomba diwani anafahamu, Kwa hiyo atawaletea kwa maana ya kununua, sio kwamba anagawa bure, labda kama atakuwa na hela za kugawa bure, ili tupendeze sikio tunapokea mwenge hapa, basi wananyakato wote mmependeza, mnafanana, itakuwa nzuri zaidi na inakwenda kuboresha zaidi zile mbio au kusherehesha zaidi zile mbio za mwenge. Alafu kesho yake tunakwenda kwenye kuzima kitaifa, nako kuna sare, kuna vitenge na t-shirt, navyo vyote vitauzwa. Kwa hiyo jue mwaka huu tutakuwa na sare za aina mbili tofauti, kwa sababu tunakesha na mwenge, tunaamkia kwenye kuzima kitaifa. Na tukumbuke hiyo tarehe 14 Mheshimiwa Rais atakuwa hapa. Tunahitaji kuwahi uwanjani, tumetengewa eneo letu kama Wanailemela. Likijaa sasa, ukienda kwenye wilaya nyingine itakuwa changamoto kwako. Uwahi eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya wilaya ya Ilemela. Tujae pale mapema ili tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais wetu wakati anazima mwenge na wakimbiza mwenge. Alafu uzuri zaidi, mkimbiza mwenge kitaifa ni kijana wenu, afisa tarafa wenu mliokuwa naye hapa. Siku hizi mnamuona yuko wapi? Ndiye anayeongoza mbio za mwenge kwa mwaka huu. Kwa hiyo tulibahatika pia akachukuliwa na akawa kiongozi. Ilemela oye! Mwanza oye!
Leo umetengeneza watu wanasema, Waswahili wanasema umeleta ziara ambayo ni ya kushtukiza lakini yenye matunda mazuri. Sisi Nyakato tumekuwa tukitekeleza miradi mingi. Tumetekeleza miradi mingi sana kwa kipindi ambacho mimi nimeingia kwenye udiwani. Tumetekeleza miradi mingi. Tulianza ujenzi wa madarasa, tumetekeleza madarasa yapo kule 8 yamekaa, tumemaliza kwa michango ya wananchi, lakini baada ya michango ya wananchi ofisi ya mbunge pia ilituchangia kutupatia tofali katika hayo madarasa 8. Lakini pia tumejenga shule mpya ya msingi Kangae ambayo wote mnashuhudia watoto wenu wanasoma pale. Katika ile shule tulifanya michango ya wananchi, tulivyoanza kujenga msingi, tulivyomaliza tofali tulipewa na ofisi ya mbunge, lakini pia mkurugenzi pia alipatia tofali takriban tofali 3,600. Lakini mbali na hiyo, katika ile shule umeme unaowaka pale, aliyetoa fedha kufunga umeme pale katika ile shule ni Mama Mabula, alitoa shilingi 370,000 tukaweka umeme pale. Hayo ni mambo ambayo nadhani katibu alikuwa hajazungumza, lakini amefanya kwenye kata yetu. Kwa hiyo yako mambo mengi tunafanya sisi kata, lakini mbunge anaweka mkono wake na yeye anashiriki, anashika mkono, tunafanya. Kwa hiyo mimi nadhani sisi kama serikali, mbunge, diwani na rais tuko kama samaki na maji, tuko wamoja, hakuna mwingine anamwacha mwenzake, tuko pamoja. Tuko pamoja, tunafanya vizuri, na ndio maana Nyakato sasa inaenda kwa kasi. Yako mambo tumefanya makubwa sana, nyinyi wenyewe mnajua. Ningekuwa nasemea pembeni mbunge, haya ninayozungumza wanajua hawa, hawezi kukanusha, wanayaona. Wameona shule sekondari, wanaona shule ya msingi, wanaona leo kituo hiki zahanati ilikuwa kidogo, lakini sasa hivi kuna wodi pale ya kujifungulia. Ile wodi iliyo ya kujifungulia nimeikuta mbunge ina miaka 16. Lakini tumepata milioni 40 ambazo na wewe ni sehemu ya watu walioafiki tukapewa kwenye baraza la madiwani. Tumeikamilisha na change iliyobaki ndio tukaanzisha hilo jengo. Leo tunataka tuongeze ile wodi, baadaye muda si mrefu tupate kituo cha afya. Hayo ndiyo maendeleo ambayo nyinyi wananchi mnategemea kuyapata kutoka kwa viongozi wenu, hasa mlipotuchagua mimi diwani, mbunge na rais. Au nimefanya makosa? Si ndio mnayotaka hayo? Hayo ndio mnayotaka na sisi ndio tunayoyaleta. Kwa hiyo niwaombe sana, endeleeni kutuunga mkono ili tuweze kuendelea kuleta maendeleo kwenye kata yetu ya Nyakato, Nyakato ibadilike. Na nataka niwahakikishie itabadilika kweli kweli, msiwe na mashaka.
Kwa majina naitwa Anastasia Charles Maro. Nakushukuru mama kwa siku ya leo kunitembelea hapa na zawadi ulioniletea. Sikutegemea kama utanitembelea kwenye kijiwe changu cha kahawa. Nashukuru sana mama yangu, karibu tena, hapa ndio kwangu napotafutia maisha yangu. Karibu sana mama yangu. Haya ndio ya kwangu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.